Dakika 90 zimemalizika na Young Africans wameshinda goli 4-0, lakini Young Africans wanaonekana kama hawana furaha, pamepoa sana licha ya goli 4 kuingia. Unafikiri labda ni kitu gani ambacho kinaendelea Young Africans? Tumeona hata mashabiki wenyewe mpaka goli kifungwa ndo wananyanyuka wanashangilia. Bila hivyo hawezi kunyanyuka kushangilia. Lakini Pamba Jiji walikuwa mwanzo mwisho wanashabikia. Issue ilikuwa ni nini?
Mimi kuna mawili. Yawezekana labda dozi haijawakolea labda, kwa sababu sasa hizi nimesikia rumors wanasema Yanga imeshuka, Yanga imeshuka. Sasa najiuliza, Yanga imeshuka, timu ambayo imeshuka mpaka sasa hizi tumecheza michezo minne na yote michezo minne tumeshinda pointi 12, si ndivyo? Sasa nashindwa kuelewa hawa wanaosema ndugu zetu ambao dada zao jana tumewakanda jana, leo wanakuja hapa wanasema oh, Yanga hatuna furaha. Hatuna furaha kivipi? Wewe ukiniangalia mimi tabasamu langu, ukimwangalia hapa shetani la Yanga, kweli amekosa furaha huyu? Huyu mtu amekosa furaha?
Hakuna, sijakosa furaha.
Sasa tumeshinda goli 4.
Ya.
Lakini wao leo Pamba Jiji, umeona hizi Pamba Jiji kaingia kwenye mfumo, tumemlamba goli 4. Huyu jamaa anasema sisi hatuna furaha. Tumemlamba goli 1. Azam FC tumemlamba goli 4. Bado anasema Yanga hatuna furaha. Tukichukua kombe Yanga haina furaha. Jamani, tuwafanyaje? Au tuwapidi ndio mfurahi? Labda inawezekana hivyo, labda ndio itakuwa furaha yenu. Kwa sababu sisi tunashinda, wanasema hatuna furaha. Sasa tufanyaje ndugu zangu? Tuache kucheza au tufanyaje? Labda tuame ligi, maana hii ligi sasa inaonekana kila mtu anatutenga. Yaani tunatengwa na shetani, tunatengwa na ibilisi, tunatengwa na kila aina. Sasa tunafika hatua sisi mpaka mashabiki wa Yanga tunakosa hata la kusema, kwamba inafika hatua yani inaonekana kama sisi tumetengwa na jamii sasa. Inaonekana kama sisi tunawaonea. Simba saizi wamepata kichaka cha kusema Yanga tumekosa furaha. Tumekosa vipi furaha bro? Tumeshinda goli 4 na leo mpaka saizi tuna pointi 12 na magoli karibuni 10. Na huyu anayesema tumekosa furaha ndio msimu uliopita tumempiga goli 8. Kwenye ngao ya jamii tumemkanda. Sasa unasemaje huyu mtu amekosa furaha? Maana yake nitarajia kwamba yeye ndo angesema sisi hatuna furaha. Kwa sababu kwenye ngao ya jamii nimemkanda, kwenye ligi kuu Tanzania bara tarehe 19 tutakutana nitamkanda. Jana dada zao nimewakanda. Sasa nashindwa kuelewa.
Hawa kweli hawana furaha, kwa sababu moyo kichaka na nafsi inaongea. Yaani kwa mpira uliocheza leo wakiangalia Pamba kwa Pamba jinsi zilivyo, alafu inaonekana kipindi cha kwanza goli la uchawi limeingia, alafu sasa watoto wanaanza sasa kuwatafuta wako wapi watu. Pale pale refa baada ya kuona vile akaona hapa sasa mtu mzima atakuzidiwa, akampunguza mmoja. Baada ya kumpunguza mmoja, yeye akaona bado, akawekea tuta. Muongeze la pili kidogo, mtia hamasa. Kwa hiyo hawa mpaka wanatoka ndani hata kushangilia washangilia, yani kama vile mtoka kuzika. Wanajua walichokifanya mle ndani. Yaani nafsi zao zinaabana. Kwa nini imekuwa vile? Sio msema kama msimu uliopita. Mimi nitawaambia Yanga sasa hivi ni sawa sawa jua ambayo inaenda kuzama. Simba sasa hivi ndio kwanza jua liko saa 4 inaenda kuwaka sasa. Yaani nuru inawaka sasa Simba. Yaani ukiangalia Yanga nuru inazima, Simba nuru inawaka. Kwa hiyo ukiangalia Simba, wakiangalia na Yanga yao unaona tofauti kabisa. Wakiangalia kina Mavambo, wakiangalia kina Chama tofauti. Ukute mtu kama Chama, ukimwona Chama na perform leo, Chama ka perform, basi mechi na kina hao na kina Burundi hao na kina Ethiopia hapo hapo ndo Chama assist 10 na goli, Chama assist 100 na goli. Lakini kutana mechi kama hizo kidogo wajielewa, ambao wanadira mpira, Chama hawezi kumuona. Kwa hiyo akiangalia yote, mimi leo hii nilikuwa mshabiki wake Pacome msimu uliopita. Hata kipindi kile mimi nimefanya kazi ya kuzomewa sana na wenzangu, wanasimba wenzangu, kwa sababu ya Chama na Pacome kumkubali Pacome. Lakini leo hii ukimwangalia hata Pacome mwenyewe yule ambaye alikuwa anakubali ka drop mno. Sijajua na yeye kaingia kwenye mfumo wa kina Mabeto hawa, sijajua. Yaani inawezekana.
Ka drop. Ni mawazo yake. Mimi naamini Pacome Zouzoua MVP wa ligi kuu wa MVP wa ASEC Mimosas atabaki vile vile. Bro, yule mtu nishakwambia hakuna mchezaji bora kwa Tanzania so far anavyozungumza mwenye uwezo wa kufikia ile renki ya Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ana uwezo wa kudribble, Pacome Zouzoua ana uwezo wa kuattack, Pacome Zouzoua anaweza kudefense, Pacome Zouzoua ana everything, yani yule ni package. Umeshaelewa? Ipo siku Gamondi atakuja kumchezesha mpaka beki kwa sababu ni mchezaji ambaye amekamilika. Bro, nisikufiche. Wanasema kuna siku wanasema performance, kuna ile wanasema current performance huwa inashuka. Lakini ile unasema kile kipaji cha mtu kitabaki vile vile. Yule jamaa ana kipaji. Umeshaelewa? Umeona ile moja aliyo fenti ile, akamchukua akachukua akapiga juu. Ni kwa bahati mbaya alipiga juu, lakini kama angefunga goli basi lile ingekuwa ndo goli bora la msimu. Yule jamaa mpira anajua. Na mimi nishasema hivi, Chama na Azizi, Chama na Pacome ni mbingu na ardhi. Chama ni mzuri lakini Pacome ni mzuri zaidi. Yule jamaa nisikufiche. Leo tunazungumza hivi, si ndivyo? Leo tunazungumza tuko hapa, si ndivyo?
Atasema tu hao.
Nazungumza mimi nishakwambia Pacome na Chama.
Mdogo mdogo.
Pacome na Chama. Chama ni mzuri, Pacome ni mzuri zaidi. Isipokuwa ni bahati mbaya tu ni kwamba hizi mechi mbili tatu kidogo uwezo umeshuka, amecheza chini ya kiwango, lakini naamini yule bwana akijipata, kwa sababu amecheza kwa muda mrefu afu amecheza mechi mfululizo. Kwa hiyo inafika hatua yule ni binadamu, ule uwezo unapungua. Kwa hiyo mimi naamini Pacome Zouzoua ambaye sisi tunamfahamu, ambaye yupo kwenye current performance, atarudi na atafunga na atashinda na atatushindia magoli kimataifa.
Watasema tu hao. Mdogo mdogo.
Kwa sababu mimi naamini tusingefika quarter final Champions League msimu uliopita bila Pacome Zouzoua. Kwa hiyo naamini hata Stefan Aziz Ki msimu uliopita walisema hivyo hivyo, lakini baada ya hapo wakaja kumuona Pacome, Stefan Aziz Ki aliye bora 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 zaidi.
Nimebaki story.
Kwa hiyo mimi naamini anaweza kawa Stefan Aziz Ki ameshuka, lakini Pacome yuko vizuri. Anaweza kawa Chama yuko ameshuka, Max Nzengeli. Sisi hatumtegemei mchezaji mmoja mmoja. Shida hawa majamaa wanamtegemea mabambo, madambo, si madapo, si Debora, si nani. Yaani yule Debora akitoka timu imekufa. Sasa sisi Yanga hatuko hivyo, ndio maana leo umeona. Na mimi nasema hivi ndugu zangu, hebu angalia kama Sure Boy. Na mimi leo nasema hivi, kama kweli hawa gawa tuzo hawajampa tuzo Sure Boy, basi hizi tuzo ni za mchongo.
Hata kocha alisema kwamba kwake yeye ni mchezaji bora aliyecheza vizuri leo alikuwa ni Sure Boy. Lakini man of the match kachua Max.
Sasa kama ndo hizo ndo sasa mimi nasema hivi, ni mchezaji wangu Max amechukua, ni mchezaji wetu, napongeza, lakini aliye deserve kuchukua leo mchezaji bora ni hali nani somebody Sure Boy amecheza vizuri, amedefense vizuri, hakuna pasi hata moja aliyoharibu. Hata hii angalia sasa, ndio maana nishasema kaka, wachezaji wa Yanga wanaokaa benchi wana uwezo wa kwenda Simba Sport Club wakacheza na wakachukua ubingwa.
Kituo kinachofuata na Simba.
Leo tumeona mpira ila kweli Yanga sisi tunavyocheza ligi ya ndani, tulivyowasajili wakina Aziz Ki, Aucho, hatujawasajili wale kwa ajili ya ligi ya ndani. Wale hata wakicheza wakafunga magoli 10 kwenye ligi, hatufurahi ile mpaka kulia, tunafurahi tu kawaida. Tunataka kuona Aziz Ki, Pacome hao watu wageni kutuletea kombe la klabu bingwa kulileta Jangwani, ndio shida yetu. Na pia Makolo walichokifanya, waliona kwamba Yanga ni nzuri, wakaenda kwenye matawile wakatufunga, wakawafunga miguu wachezaji wa Yanga. Ndio maana Yanga tulikuwa tunafunga goli, tunashinda goli hili moja kwa ajili ya vifungo. Sasa kwa jina la Yesu tumeshawatakasa. Sasa leo ndio mwanzo. Kuanzia leo sasa Yanga atafunga magoli kuanzia 5 na kuendelea, hata aje Ahli Barcelona. Kuanzia sasa ni tumeshawafunguliwa. Siko umenielewa? Mnavyoiongelea Yanga au mnavyoiona Yanga inacheza hapa, injinia kakaa pale, msichukulie ni Yanga ya kawaida. Yanga imeshakuwa Barcelona kule Real Madrid. Sio Makoro. Makoro wanadanganyika na chenga za Wesu Wesu. Huyu hapa akipiga chenga Bateo Sunya akawadanganya wanafurahi. Nani akipiga chenga kidogo bado. Simba huwezi kulinganisha na Yanga, ni sawa na tembo na sisimizi. Yanga tembo au ndege na gari. Gari ikianza kwenda Bukoba, ndege ikachelewa, ndege ikija inawahi kufika. Yanga ni ndege, Simba gari. Yanga ni mtu, tuna wachezaji mtu kama Boke. Boka yule mtu ana uwezo wa kala pilau kilo 11 akamaliza. Hizo nyasi mnazoziona pale nani kila siku wanazitengeneza nani pale kwa Mkapa, Boka amezikanyaga mpaka zimeharibika. Kwa hiyo sisi mchezaji wetu mmoja Boka, kiko hela anazokula ni sawa na hela zote za Shabalala kwa mwezi. Huwezi kuchukua Boka ukamlinganisha na Shabalala, Shabalala 10 ndio Boka mmoja. Hii ukimwangalia mtu kama Aziz Ki, tumemtoa Aseki kwenye akademia. Yule hatujamsajili kwa ajili ya kukuonesha Simba. Pale kucheza pale namba 10 ni sababu. Sisi shida yetu Aziz Ki aende kula akachukue kombe la klabu bingwa alileta hapa. Simba tuna shida naye, Simba yeye anasajili kwa ajili ya sisi. Chama. Namtaja tena Chama. Hakuna mchezaji Tanzania tangu tusajili timu 35 kama Chama. Chama kafanya makubwa hapa. Nilikuwa naiomba hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itengeneze sanamu kubwa iliwekwa hata kule bungeni au kokote la Chama. Chama kafanya makubwa, kaitangaza Tanzania. Kipindi yuko Simba alimpiga mtu Oroya, Chama katangaza nchi, lakini baada ya hawamlipi wamembemenda. Sasa sisi tukaamua kumchukua Chama tukamleta huko. Alikuwa anaonekana mzee kabemendwa, kumbe Chama ana miaka 19 bado mdogo, damu bali inatembea.
Jamani.
Sasa Chama mazoezi aliyofanya amekuwa kama roboti, anakula pilau kilo 8, nyama kilo 3. Chama kaapa kwa Kiswahili kasema wallahi Amesema Koro nampiga 5 peke yangu. Ndugu mwandishi wa habari, nawaambieni ukweli, kikosi cha Yanga cha mwaka huu ni moto wa gesi, sio diesel tena. Simba akiingiza kikosi tarehe 19, wallahi wa billahi, washabiki wa Simba nunua vitambaa kwa ajili ya kufuta machozi, mnapigwa goli 10. Hii ndio Yanga, hii ndio Yanga GSM, Yanga ya engineer, Yanga mabingwa. Itafikia hatua mpaka sisi washabiki wazee tuvae Z Simba anafungwa. Ndugu waandishi wa habari, Simba kitu. Narudia tena, wewe usidanganyike na chenga za Awesu. Awesu anapiga chenga hilo shangilie, lakini kwenye kufunga hana chochote yule rasta. Hamna chochote.
Jazi Sherehe Hawa. Unajua ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Usidanganyikane ngapi?
Ana goli hizi, ana assist 5 na goli hizi. Iko ndo kiungo hatari kwenye ligi ya nchi. Iko.